Naitwa Donasiano Shamba, ni mhandisi meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma. Sisi mkoa wa Dodoma tumeshiriki maonyesho haya ambayo yalihusisha taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Nishati, na lengo la sisi kama mkoa kushiriki ni kuja kuwaeleza waheshimiwa wabunge kuhusu shughuli zetu za mkoa wa Dodoma, lakini pia kuhusu huduma kwa ujumla ya umeme katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tulifurahi tulipopata mwaliko huu na tunamshukuru mkurugenzi mtendaji wetu kwa kuturuhusu kushiriki maonyesho haya. TANESCO Dodoma tunatoa huduma ya kusambaza umeme, kuwahudumia wananchi ambao wana matatizo ya umeme, lakini pia tunatoa huduma ya kuwaunganishia wananchi maunganisho mapya. Kwa mwaka wa fedha huu ambao unaishia mwezi Juni 2022 tumeweza kuunganisha wateja 41,000 plus ambao waliomba huduma yetu, na kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana ukilinganisha na wananchi wengi waliojitokeza kuomba huduma ya umeme. Na tukiangalia kwa upande wa upatikanaji wa umeme, mkoa wetu wa Dodoma una megawati 200 ambazo ni installed capacity, kwa maana uwezo wa kituo cha kusambaza umeme mkoa wa Dodoma pale Zuzu. Lakini mpaka sasa mahitaji ya juu ya mkoa ni megawati 52 tu. Kwa hiyo tunahitaji kuja kuwaelekeza au kuwaeleza waheshimiwa wabunge kuhusu nafasi hiyo ya uwekezaji iliyopo mkoa wa Dodoma, kwamba tuna megawati 200 lakini megawati 52 tu ndo zimetumika. Kwa hiyo tunahitaji Dodoma nyingine ya sasa ya mara tatu ili kituo chetu kiweze kujaa. Kwa hiyo ni waombe waheshimiwa wabunge kusisitiza na kuleta wawekezaji kwenye mkoa wa Dodoma, kwa sababu nafasi ya uwekezaji kwa upande wa umeme ipo. Tuna uwezo bado kuendelea kuwahudumia wawekezaji kwa kiasi ambacho cha umeme kilichoko pale Zuzu. Nikiongelea kwa upande wa huduma zetu kwa ujumla, tumepata maoni mbalimbali ya waheshimiwa wabunge kuhusu huduma zetu Dodoma. Tunawashukuru kwa namna ambavyo walikuwa wazi kwamba huduma zetu ni nzuri. Wamesema sio nzuri sana lakini zinaridhisha ukilinganisha na mazingira mengine nje ya mkoa huu. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi wa mkoa wa Dodoma tunayo furaha na tulikuwa tuna furaha sana kupata hayo maoni yao ili yaendelee kutujenga sisi timu ya Dodoma kuendelea kuwapa huduma bora mpaka wafikie kiwango ambacho wanaweza kuridhika.
Okay, sawa. Na leo Waziri Mkuu ameweza kutembelea mabanda, pengine alipofika kwenu ni kitu gani ambacho mnaweza kuzungumza katika swala la sekta ya umeme?
Sisi tumemwambia kwamba tuna mradi wa REA 3 round 2 ambao mpaka sasa tuna vijiji 127 vinatakiwa vipelekewe umeme, na tayari mkandarasi anaitwa OK Electrical Contractors yuko site, lakini pia kuna mkandarasi mwingine anaitwa Sigamcom naye yuko site kuhakikisha kwamba vijiji hivi vinawashwa, vijiji 127. Mkoa wetu una vijiji 580 na mpaka sasa 453 tayari vimeshawashwa. Kwa hiyo sisi tumemweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuko kazini kuhakikisha kwamba tunamsimamia mkandarasi aweze kukamilisha vijiji 127 ndani ya kipindi kilichopangwa, na anatakiwa akamilishe vijiji hivyo, ujenzi wa laini kwenye vijiji hivyo na kuunganishia wateja ifikapo Desemba 31 mwaka huu. Kwa hiyo alituuliza na sisi tumemwambia kwamba tuko kazini kuhakikisha kwamba vijiji hivi ambavyo tayari viko kwenye mpango wa REA 3 round 2 vinakamilishwa. Na nikwambie tu ndugu mwandishi wa habari ni kwamba tayari vijiji 27 vimeshawashwa na wanaendelea na kuunganisha wateja. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijiji hivi vitapata umeme kabla ya Desemba 2022.